Can we go back to the bicaval view? Can we go back to the bicaval view?
Taasisi ya Jakaya Kikwete ikishirikiana na madaktari Afrika kutoka nchini Marekani, tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya mafunzo maalum ya matatizo ya magonjwa ya moyo. Ni magonjwa ambayo ya valvu za moyo, ambapo kunakuwa na wagonjwa valvu zao zimeziba sana, na hili ni tatizo kubwa sana hapa nchini Tanzania na nchi nyingi za Afrika, kwa sababu valvu zile zinashikamana na damu haiwezi kupita vizuri. Kwa hiyo tunazizibua zile valvu kwa njia ya kisasa bila kumpasua mgonjwa. Tunatumia kitu kinachoitwa balloon mitral valve na tunafungua hizi njia. Sasa madaktari hawa wamekuja kutufundisha njia ya kisasa kabisa kwa wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya damu ya moyo ambayo imeziba kwa muda mrefu sana, na uzibuaji huu unahitaji njia maalum ambayo sisi tunajifunza kutoka kwa hawa madaktari wa Afrika.
My name is Mazen Al-Baghdadi. I'm an interventional cardiologist from the United States. I'm a volunteer with an NGO called Madaktari Africa. We've been coming here for nearly a decade to train colleagues in interventional cardiology techniques. This visit in particular was focused on a technique called percutaneous mitral valvuloplasty, which is a minimally invasive technique to treat patients with rheumatic mitral stenosis. Rheumatic heart disease is an endemic condition here in East Africa, and we want to work together with our colleagues to reduce the burden of this condition on individuals throughout the region. This was a patient with rheumatic heart disease, and she's developed a condition called mitral stenosis, and we're using a technique called mitral valvuloplasty, which uses a catheter with a balloon to open up the narrowed heart valve and to improve her heart function and to allow her to be without heart failure. Today was our first patient, but we hope to be able to treat about 6 patients during this visit. We're also doing other procedures called percutaneous coronary intervention, focusing on complex cases where patients have very advanced blockages in their heart arteries, and we're teaching our friends here how to do techniques that are more complex than the routine techniques that they perform on a regular basis.
Wageni wakiondoka sasa hivi tutaweza kufanya wenyewe na vifaa tunazo sasa hivi, so tutaweza kuzibua hizo mishipa, lakini pia tuna mtandao wa remote control server sasa hivi. Kama tukipata shida tunaweza kukua online live kama tulivyofanya kesi moja, sasa hivi tunaweza kufanya kesi nyingi na wao wakikuwa Marekani na sisi tukiwa hapo, na wanatuelekeza tunaweza kufanya.
Tatizo lililonileta hapa ni ugonjwa wa moyo. Moyo ulikuwa unaniuma sana, ikabidi nikimbizwe kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala. Wao ndio wakanipa rufaa ya kuja Jakaya Kikwete. Nilipofika hapa, madaktari wakanichukua vipimo, wakagundua kwamba mishipa ya damu ya kwenye moyo imeziba, kwa hiyo inatakiwa kufanyiwa upasuaji. Nilikuwa nashindwa kulala kwa kweli, nashindwa kulala kabisa. Kwa kweli nawashukuru sana, upasuaji ulienda vizuri sana, na baada ya ripoti kutoka ya upasuaji wamesema wao wenyewe wameniambia kwamba upasuaji wangu ulikwenda kwa mafanikio makubwa. Kwa kweli baada ya upasuaji nimelala usingizi mzuri kabisa na maumivu yameisha.
Hii huduma hii, zamani nilikuwa nasikia unaenda India. Sasa sijui ingekuwaje. Maana nilikuwa naambia nasema kwamba yani ingekuwa ni kama zamani kwamba unatakiwa uende India, mimi sidhani kama ningeweza zile procedure au zile cost ambazo zinatakiwa niende India. Kwa hiyo yani tunashukuru sana yani kwa kitengo hiki cha moyo no, kuwa hapa Tanzania. Cha kwanza mimi nitakachotoka hapa, nitakapoenda katika kazini kwangu, nitawaambia yani inatakiwa yani ujiandalie. Kama mtu unaweza kununua simu ya shilingi 350,000, inashindwaje wewe kukata bima? Maanake haya matibabu haya hata bila bima sidhani kama ni rahisi kujitibia. Kwa hiyo na somo moja ambalo nimelipata kwamba inatakiwa yani kila Mtanzania, na japo somo hili ni gumu, Watanzania wengi hawako hivyo. Yani wamerelax tu kwamba anasubiri augue ndio aende. Yuko tayari kununua simu ya 400,000, 500,000, lakini kukata bima NHIF kwa ajili ya matibabu yake ni ngumu.
Tunaomba watu wajilinde na maradhi ya moyo kwa kuzingatia kula vyakula bora, kutovuta sigara, unywaji wa pombe uliokithiri na kufanya mazoezi.